Ndio pale nikasema ukiwatazama hawa maduati wanaoita katika njia isiyokuwa salafi wanatatiza sana, hawaeleweki kwa dhahiri kiwatazama kijuu juu kwamba hawa wataka nini, lakini wallahi hawa hawawezi kuunusuru umma wa Kiislamu kabisa, kwa sababu hawako katika njia ya usawa. Kule Saudia hivi juzi juzi serikali ililipiga marufuku kundi la tabligh, jamaatu tabligh, mamnuu, na makhatibu wakasimama katika manabiri siku ya Ijumaa wakalizungumzia kundi hili na ubaya wake. Na kabla ya hapo wanawachuoni walizungumza kina Ibn Baz, Sheikh Muhammad bin Ibrahim, kina Sheikh Al-Fauzani, wakalizungumzia jamaa hili, kundi hili kutoka huko bara Hindi huko. Ina milahadhati mingi sana, makosa mengi sana, na watu wakitahadharishwa juu ya jambo hili. Wenyewe wanajitetea sana kwamba sisi twenda vijijini, twenda huku, twenda vile, dawa, lakini njia yao si njia ya sawa kabisa. Na hili tunazungumza dinan, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuzungumzi kutaka kuwakandia watu, kuwasema watu bure bure tuna chuki. La, tunajua kwamba haya tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kutokufaa kundi lile, tunajua na tuna ushahidi juu ya hilo, ushahidi ambao wao hawawezi kuupinga kwetu, na wala hatujausikia wakiupinga, bali wengine walikataa hasa kupinga wakakaa kimya. Ni katika viongozi kule nchini Saudi Arabia jambo hili limepigwa marufuku. Leo kuna baadhi ya walinganizi wanazungumza katika, tunasikitika nchi kama Saudi Arabia kulipiga vita kundi kama hili la Jamaatu Tabligh. Lakini sisi hatujasikia masikitiko kwa nchi kama vile Kazakhstan. Kule Kazakhstan miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma hivi karibuni walitangaza rasmi kwamba ni marufuku katika nchi yao kuingia kitabu chochote cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mamnuu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana vitabu vingi, miongoni mwa hivyo ni As-Sarimul Maslul. Ha? Fi madha? Ha? Fi shatimi rasul au ala shatimi rasul, upanga ulionyofolewa. Upanga huu umenyofolewa dhidi ya atakayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amezungumza mule ndani maneno ya kumhami na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil adilla, na wanawachuoni qurun baada yake walikuwa wakitegemea kitabu hiki. Huu ni mfano wa kitabu kimoja, na ana vitabu vingi kaandika. Vitabu vyake vyote mpaka hiki ni mamnuu kuingia nacho Kazakhstan. Ni dola ya kisufi, masufi wenyewe. Mamnuu, mamnuu vitabu vya Sheikh mwanafunzi wake Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mamnuu, marufuku. Ukikutwa nacho utakwenda kujieleza, utakwenda kuozea jela. Hivi vitabu viita kwenye Ukristo, vitabu viita katika Uyahudi, vitabu viita kwenye kufuru. Hivyo hivyo vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wengine wote wanaoitwa mawahabi, mamnuu. Hatujasikia watu wakilalamika kwamba Kazakhstani walichokifanya ni kitendo kibaya kabisa. Cha nini? Cha kukataza vitabu vya maulama visiingie. Sasa mbona watazama mambo kiupande kwa chongo chongo, upande mmoja mmoja? Na hivyo hivyo nchi nyingi tu, haina haja kuzitaja. Kuna baadhi ya nchi ukizungumza kitu fulani tu jela, Wahabi wewe. Hivyo hivyo Sudani hivi karibuni wametangaza rasmi kwamba wao hawatafuata tena sheria wenyewe wanaita, hawatafuata tena sharia, kwa maana hawatafuata. Wao walikuwa wakitumia sharia katika hawali hizi, yani mambo ya kijamii, mambo ya ndoa, talaka. Sasa hivi rasmi wanaweka sheria, kanuni, kwa maana sheria za kitawaghuti ndio zitakazohukumu katika mahakama zao. Wako kimya kwa sababu ni Sudan na watu wake wengi wana mrengo wa kijamaa Ikhwan Muslimin au masufi.
Lakini jambo kama hilo litokee mfano katika nchi za Kiislamu. Leo wewe ukitembea katika baadhi ya nchi, mfano al-Yaman, hata nchi za Khaliji zile, baadhi ya nchi kuna ingia viji kanisa. Kwa mfano Bahrain kumejengwa kanisa la Katoliki kubwa kabisa, kanisa. Basi wanaharakati wanapiga makelele, si jambo zuri, lakini wanaharakati wanapozungumza utasema basi nchi yote imekuwa sasa ya Kikristo, watu wamertadishwa. Nyinyi kuna wewe baadhi mmefika Misri, Cairo. Umekaa Cairo wewe Abu Hafs. Ni nani anayeweza hivi makanisa yaliyoko Cairo, Tanga au Moshi au Arusha yafikia Cairo kwa makanisa? Ha? Yaani nauliza mfano kama hapa Tanga yakusanya makanisa ya Tanga, Moshi, Arusha, Mwanza, hivi miji hii makanisa yake yafikia idadi ya makanisa ya Cairo? Misri kuna makanisa balaa. Wao wanajua hivyo. Wanajua hivyo, lakini kwa sababu ni nchi ya Kiikhwan, nchi ya Kisufi, hawana cha kusema, watakaa kimya tu. Hawasemi. Lakini wataliona kanisa moja lililojengwa mahali fulani katika nchi fulani. Alafu wenyewe wanasema tunasema hivi kwa sababu unajua ile kule ndio ile ndio kwenye Uislamu sasa kule. Ndio kwenye kibla chetu, unajua ile wale ndio viongozi wa Uislamu wale.
Tukumbuke hili jambo litakuwa linafanyika katika nchi ya Saudi Arabia, nchi ambayo ni kitovu cha Uislamu, nchi ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kueneza Uislamu na kupigania, nchi ambayo ndiko alikozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikofia, lakini ni nchi ambayo kunakopatikana haram mbili, Makka na Madina, na juu yote ni nchi ambayo imebeba kibla cha Uislamu katika swala zao zote duniani kote. Waislamu duniani wanatazama nchi ya Saudi Arabia kuwa ndio kibla chao, kuwa ndio kiongozi wa mambo yao ya dini mbalimbali.
Mnakubali kwamba ndio viongozi wa Uislamu? Akitaka akisema, ukimsikia asema kwamba kule ndio kwenye Uislamu, viongozi wa Uislamu, wajua wale ndio wasimamizi wa Uislamu. Hapo kuna kitu ataka kusema. Kuna mjizigo hilo ataka awabebeshe pale. Si kwa sababu kwamba anakiri kitu katika nafsi yake. Wako namna hiyo. Na ndio maana wanazua mfano, kuna baadhi ya mashehe hasa walikuwa wakizungumza nchi ya Saudi Arabia sasa hivi wamebadilisha mtaala wao katika elimu, aya zote za jihadi zimeondolewa, watu hawaruhusiwi kusomeshwa. Umeelewa? Sijui kitu gani kimeondolewa. Sasa hii itakuwaje? Itakuwaje? Aya zimeondolewa za jihadi. Na ni urongo, sio kama ni kweli. Ni uongo. Kule mpaka maanake kuna elimu za sekula pia. Pamoja kwamba wanasoma Kiarabu lakini ni sekula. Elimu inayosomwa katika maskuli kwenye sekula kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la sita ibtidaia, klasi cha kwanza mpaka cha tatu cha idadi tatu, moja mpaka tatu thanawi, kwa sababu wale wana mfumo wa 6 3 3 4. Yani sita kwa maana primary, yani shule ya msingi miaka 6, shule ya upili miaka 3, kisha baada ya hapo miaka 3 tena, kisha chuo miaka 3, miaka 4. Kwa 6 na 4 10, 16. Mifumo walioiweka ni dini kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa wewe ukiingia kusoma shule utasoma na dini ile ya kawaida ya kujua kuswali, kujua akida sahiha, vitabu vya dini vimewekwa. Sio dini mseto, dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mwanafunzi akienda kusoma shule akimaliza kama ni thanawi, hata kama ni amesoma mambo fulani katika mambo ya kilimwengu, lakini dini yake humdanganyi bwana. Ajua dini. Wanasoma namna hiyo. Alafu wana shule zao maalum sasa za kusoma dini tu. Kama ni thanawi ni dini tu, hakuna kitu kingine, asubuhi mpaka jioni. Kama ilivyokuwa katika jamii ya Islamia na vitengo vyake. Kuanzia Mahadi ya lugha kuanzia mutawasita, idadi iliko pale, thana, ni dini tu, hakuna kitu kingine. Kama kuna cha ziada basi ni hesabu watasoma. Lakini yale maskuli ya kawaida waweka mifumo yao wanaingia. Sasa wizara taalimi ile wenyewe au wizara maarif, safari bwana somo hili tulijumuishe leo na hili, wanabadilisha badilisha na hivyo mifumo yao. Wao wapiga kelele bwana. Sasa itakuwaje na je ile nchi ya Kiislamu dini imechanganywa, masomo sita yamefanywa pamoja?
Katika tamko lililotolewa wiki iliyopita na Wizara ya Elimu, wamesema kwamba wameshaandaa mkakati maalum wa kufanya mapitio ya curriculum, yani mtaala ya nchi hiyo, na kuweka masomo ya dini kwa maana Quran, Hadith, fiqh, tauhid, tajwid na sira, yote kuyakusanya na kufanya liwe ni somo moja ambalo litaitwa Islamic Studies. Na somo hili litakuwa na nafasi ya somo moja, yani nafasi ya masomo sita itabanwa na kufinywa ili ziingiane kuwa ni sehemu ya somo moja peke yake.
Wewe kuhusu nini? Si uangalie kwanza kwenye nchi yako huko maskuli dini yasomeshwa vipi? Wewe wasomesha? Je, huko watu wa maskuli wasoma dini? Au hao watoto wanaosoma dini, wanaosoma skuli wapata fursa kuna madrasa kusoma? Ungepigania hicho na ukaweka mfumo thabiti wa madrasa watoto kusoma dini. Unazungumza mambo hata kuhusu. Lakini nini? Ni ule wanaharakati ule ambao ndio unawasumbua. Chuki dhidi ya ahli sunna wal jamaa na viongozi wao. Sizungumzi haya kwa niaba ya yoyote, nazungumza haya kwa niaba ya dini. Kwamba sisi ni maduati, tutakana tusimame katika msimamo wa sawa sawa kuipigania dini hii, huku tukijua kuna mifumo iliyowekwa ambayo mtu akiifuata anatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tupambane na mifumo ile kuwatoa kule watu, kuwarudisha katika usawa. Si jambo rahisi, linahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Hili ndio jambo ambalo sisi tunaliamini na tunalikubali